Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radita, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Subhanaka Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay', wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay', wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay', wa anta al-batin falaysa dunaka shay'. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in wa man walahu, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida ya msikiti wetu hunu Masjidul Aqsa, baada ya sala ya adhuhuri katika mwezi hunu wa Ramadhan, tunakuwa katika darsa hapa na shekhe wetu, mwalimu wetu ambaye pia ni mwalimu wangu, As-Sayyid Ahmad ibn Sayyid Muhsin Jamalillayl. Lakini kwa dharura ambazo wengi wetu twazijua, kuenda safari ya da'wa, ndio leo akatutuma sisi ambao ni wanafunzi wake tuje tuutumie muda huu pamoja nanyi katika kuiendeleza darsa hili kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha na atatuwezesha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameketi na masahaba zake katika hadithi ambayo ni maarufu iliyopokewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ghafla walimuona mtu ametokeza, amevaa nguo nyeupe sana, na wote walioketi pale hawamjui mtu yule, na wala hana ishara kwamba yutoka safari ya mbali. Mtu akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akapiga magoti mbele ya Mtume na akayategemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume, na akaweka vitengele vyake viwili juu ya mapaja yake. Kisha akamwambia Mtume, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, nielezee unayoyajua kuhusu Uislamu. Mtume swali hili akalijibu kwa kumwambia yule muulizaji, al-Islamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwanza upige shahada, wa tuqima salah, na usimamishe sala, wa tu'ti zaka, na utoe zaka, wa tasuma Ramadhan, Na ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na uhiji alkaaba ukiweza kuiendea njia hiyo. Yule bwana aliuliza akamwambia Mtume, sadaqta, umesema kweli ama umepata. Wale masahaba ambao wamemkusanyikia Mtume hapo wanaolishuhudia hilo tukio, akiwemo Sayyidina Umar, wakastaajabishwa na hilo jambo kwamba mtu amekuja kuuliza maswali, na kawaida ukiuliza ni kwamba kile unachokiuliza haukijui, lakini huyu yuamuuliza Mtume, alafu Mtume yuamjibu, kisha yuamwambia Mtume umepata, kama ishara ya kwamba ameuliza kitu ambacho yeye mwenyewe tangu mwanzo akijua. Lakini muulizaji akamuuliza Mtume swali la pili, ambalo hili la pili ndio tutasimama katika nukta moja hapo, hatutoenda swali la tatu mpaka mwisho wa hadithi. Akamwambia Mtume, akhbirni anil iman, kuhusu Uislamu ushanijibu na umepata. Sasa hebu nielezee kuhusu iman. Iman ni vipi? Mtume akamjibu muulizaji akamwambia, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi, kwanza ni umwamini Allah na uamini malaika wa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe viitwavyo malaika. Wa kutubihi, na uamini vitabu kwa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu kwa mitume waliopita na kwa Mtume Muhammad. Wal yaumil akhir, na uamini siku ya mwisho kwamba kuna kiyama kitakuja, ndio imani. Kisha wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini pia kuhusu qadar ya khairi yake na ya shari yake, kwamba hata hiyo qadar pia yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi katika yale ambayo nataka kuyazungumza leo, nataka nikome katika kipande hichi, ingawaja hadithi bado yaendelea. Yule muulizaji akauliza na maswali mengine, kisha alipoondoka Mtume akawauliza wale waliokuweko hapo katika masahaba, akawauliza, mwamjua alokuwa hapa akiuliza sasa hivi ni nani? Wale wakamjibu Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, ya Rasulullah, sisi hatumjui. Mtume akawaambia ni Jibril, innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, ama atakum yuallimukum amra dinikum, ni Jibrili amekuja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Yule hakuwa binadamu wa kawaida, bali ni Sayyidina Jibril, na ndio maana alikuwa akimuuliza Mtume na Mtume akimjibu, yarudi amwambia Mtume umepata, sadaka. Sasa kitu ambacho twakitaka kilotufanya tutangulize hadithi hii ni hapa Mtume alipokuwa akimuelezea imani, akamwambia umwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, siku ya mwisho, mitume yake, na uamini qadari ya kheri yake na ya shari yake. Hapa ndipo tupatakapo sisi uamini qadar, kheri yake na ya shari yake. Kwa hiyo mazungumzo yetu yaanzia hapa, kuiamini qadar. Ma huwa alqadar? Hiyo qadar ambayo Mtume amjibu Jibrili kwamba imani ni uamini qadar ya kheri yake na ya shari yake. Hiyo qadar ni nini? Ma huwa alqadar? Qadar kama wanavyoiarifisha wanazuoni, wanasema huwa taqdiru llahi ta'ala lijamii alkainati fil azal, ni yale makadirio aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu ya vyote vitakavyokuwa Kuanzia huko al-azal, tangu na tangu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria kuanzia tangu na tangu. Leo hii muda huno adhuhuri, atakayekuwekwa katika darsa Masjidul Aqsa ni Ustadh Muhsin. Hilo Mwenyezi Mungu amelikadiria tangu na tangu, na kwamba watakaokuwa mbele yangu wakinisikiliza ni nyinyi, Mwenyezi Mungu amelikadiria tangu na tangu, kwamba nikitoka hapa ama ukitoka hapa wewe utakwenda kukutana na jambo kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu mambo hayo ameyakadiria tangu na tangu. Sasa hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria tangu na tangu, wa kitabatihi laha, na ameandika mambo hayo tangu zamani huko, wa mashiatihi laha, na ameyataka mambo hayo kwamba yatakuja kuwa, wa khalqihi laha, na ameyaumba mambo hayo kwamba yatakuja kupatikana, ala wifqi ilmihi wa hikmatihi, kulingana na ilmu ya Allah na kulingana na hikma ya Allah. Sasa yale mambo ambayo Mungu ameyapanga tangu huko nyuma, yaliyotutokea, yanayotutokea na yatakayotutokea mbeleni, mambo haya ndio yanayoitwa nini? Al-qadar. Hiyo ndio qadari. Sasa lolote linalokutokea, kwamba ulikuwa katika pita pita zako, ghafla kukatokea jambo kadhaa, ukaona kama ni ajali, ghafla ukasikia homa, ghafla ghafla. Haya ambayo yametutokea zamani tangu tuzaliwe yanaendelea kututokea hivi sasa hapa tulipo, na yataendelea kututokea tukitoka hapa mpaka kufa kwetu. Haya ndio ambao wanazuoni watuambia, haya ndio yaitwa al-qadar. Ni lazima kuyaamini. Yakiwa ni akheri, Mtume ametuambia watu'mina bilqadari khairihi, tuamini ikiwa ni mazuri, yani twayapenda ndio kheri. Yani kheri iliyokusudiwa si kwamba ni kheri ya kukurudisha kwa Mungu, ni kheri kwamba ni mambo yanayokutokea wewe wayapenda, ndio khairi. Sharihi pia lazima tuyaamini. Sharihi ni yapi? Si kwamba yana shari yale mambo, ni kwamba wewe yalipokutokea hukuyapenda, ndiyo sharihi. Kwa hiyo ni lazima tuamini kadari, yani tuamini mambo yanayotutokea katika maisha yetu, yakiwa ya kheri, yani twayapenda na twayaridhia, sharti tuamini kwamba haya yatoka kwa Mungu, na yakiwa ya shari, yani hatuyapendi na hatuyaridhii, hata kama ni mazuri, lakini sisi hatuyapendi na hatuyaridhii, basi pia sharti tukubali kwamba haya pia nao yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi katika hizi pande mbili, upande wa kadari ya kheri na upande wa kadari ya shari, yani kadari ya mambo ambayo twayapenda ndiyo kheri, kadari ya mambo ambayo hatuyapendi ndiyo shari. Upande hunu wa kheri na upande hunu wa shari, sisi tunataka tushike upande hunu wa shari, kwa sababu hunu upande wa kheri, mambo ambayo twayapenda haya tuweke kando, hatuna mjadala nayo. Tuyazungumzie haya ambayo yanatutokea na hayaturidhishi, yanatutokea na hatuyapendi, yanatutokea na hatuyataki. Kadari ya shari, upande huno ndio ambao kidogo tunataka tushike, na kuushika kwetu twaushika kwa swali linalosema halil qadaru aduwuna, je, hii ni kadari ya shari ni adui yetu? Halil qadaru aduwuna, je, hii ni kadari ya shari ni adui yetu? Kwamba likikutokea jambo ambalo wewe hulitaki likutokee, lakini Mwenyezi Mungu ameandika likutokee, likakutokea. Je, hilo jambo ni adui kwako? Je, hilo jambo ni madhara kwako? Halil qadaru aduwuna, hizi kadari za shari hizi, je, ni adui yetu?
Hapa ndipo ambapo twataka tupazungumze kwa umakini ili tujue kwamba hizi kadari za shari abadan si adui yetu. Wanazuoni wanatuambia alqadaru laisa aduwa, kadari ya shari, yani pale utokewapo na mambo ambayo huyapendi, utokewapo na mambo ambayo huyataki, si adui yako ile kadari ya Mungu. Walaisa dhiddak, wala ile kadari ya Mungu si opposite yako, yani imekuja kukupinga wewe. Wanasema alqadaru laisa fawdan bila maana, qadar si upuuzi tu ambao hauna maana yoyote. Innahu maidanul ikhtibar, hiyo qadari ya shari ndiyo uwanja wa mtihani. Yani pale Mwenyezi Mungu akuletea kwa kadari ambayo si nzuri, kihakika amekuletea mtihani, wala si kwamba lile jambo alokuletea ni adui yako. Mtoto mdogo ambaye ameanza maisha kidogo, miaka 8, 10, ashaelewa umuhimu wa kuwa na baba katika maisha yake, ili aendelee kusoma, aendelee kadha kadha. Akimkosa babake yule, baba akafa, bila shaka ni sikitiko kubwa sana kwa yule mtoto, na hakuna mtoto ambaye atapewa khiari babako afe ama tumwate hai kisha aseme afe. Hakuna. Kila mtoto atasema babangu na abaki, babangu na abaki. Lakini kadari ya Mungu kama ishapita kwamba huyu baba ataondoka amwache mtoto wake akiwa ni mtoto mdogo, baba ataondoka ama atabakia? Ataondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu kadari yake ishapita, huyu baba ataondoka. Huyu mtoto aliyeondokewa na baba, je, kitendo kile kitamfurahisha yeye? Bila shaka hakiwezi kumfurahisha kumkosa babake. Wanazuoni watuambia sasa, mtoto kama huyo hafai kuitakidi na kuamini kwamba huku kuondokewa na babangu ambayo ni kadari ya shari kwake, si kwamba ni shari kwa Mungu, kwake yeye ni jambo halipendi. Maanake hichi kitu sharti kifahamike. Tukisema kadari ya shari, si kwamba lile jambo ni shari kwa Mungu, la, ni kwamba maana yake ni jambo hulipendi ndio likaitwa shari. Tukisema kadari ya kheri, si kwamba lile jambo ni kheri kwa Mungu, yawezekana ni jambo ambalo Mungu halipendi kamwe, lakini twalita ya kheri kwa sababu wewe lilokutokea walipenda. Kwa hiyo kadari ya kheri ni jambo ulipendalo, kadari ya shari ni jambo usilolipenda. Sasa huyu mtoto aliyeondokewa na babake, bila shaka kwake ile ni kadari ya shari, halipendi jambo hilo. Lakini wanazuoni wanakwambia hiyo kadari ya shari si adui yako, wala hiyo kadari ya shari si opposite yako, bali hiyo kadari ya shari ni mtihani Mwenyezi Mungu amekuletea, ataka akuone utakwenda vipi na mtihani kama huo. Ndugu zangu, tunapoizungumzia qadari, hatuzungumzii fikra ambayo utakwenda kufungua kitabu uisome kwamba kuna kitabu chaelezea kadari yangu, chaelezea kadari yako, yani mambo yatakayokutokea, mambo yatakayokuja kesho. Kwa hiyo watakikana ukakichukue ukisome, ujue kesho mtakutana na 1, 2, 3. Tunapozungumzia qadar, hatuzungumzii kwamba kuna kitabu uenda kuchukua usome ujue mambo ya mbele. Na ndio maana wale wanaojaribu kukutabiria kwamba wewe sijui nyota yako, kesho yako, achana nao, warongo wale, hawajui lolote, hawajui lolote. Anayeyajua ambayo yatakupata yanaendelea na yatakupata baadaye ni Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua itatokewa na mambo gani kesho. Hata kesho mbali hapa katika sisi hakuna ajuaye atatokewa na nini baada ya kutoka hapa msikitini. Hakuna anayejua hilo. Yote tumwachia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanazuoni wanakwambia tunapozungumzia qadar, Hatuzungumzii fikra ambayo yasomwa kwenye kitabu, wala hatuzungumzii kadhia ambayo iko kwenye ubongo tuweze kuinakish, tuweze kuijadili kwamba bwana, hebu toa kadhia kwenye ubongo wako tuiweke chini tuanze kuijadili. Wanakwambia qadar si hivyo, bali qadar ni yale mambo ambayo twakutana nayo kila siku katika barabara zetu na katika shughuli zetu za kawaida. Yale tunaokutana nayo hayako kitabuni, yale tunaokutana nayo hayako kwenye fikra ya kwamba umetoka nyumbani wajua kwamba nikifika barabarani kutapita matatu ya blue, kupita matatu ya red, alafu kupita, hayako kwenye akili yako ya. Ni mambo ambayo ya kutokea Mwenyezi Mungu ndo aliyoyapanga na ayajua. Huyu yutoka atakutana na gari kadhaa, atamuona mtu kadhaa, atakutana na kitu kadhaa, ayajua Mwenyezi Mungu. Sasa wanazuoni wanakwambia qadar ni yale mambo ambayo tukutana nayo kila siku katika maisha yetu ya kawaida. Kwa mfano, al-ashkhasu alladhina nuqabiluhum, wale watu ambao tukutana nao kila siku, aidha wakatuathiri ama sisi tukawaathiri, aidha wakatufungulia roho zao ama sisi tukawafungulia roho zetu. Hao tunaokutana nao kwa kila siku ndio qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadar ni yale matukio yanayokutokea, wachilia mbali watu unaokutana nao, kuna na yale matukio yanayokutokea, aidha yakakuudhi moyo, yakakuudhi nafsi, yakakufanya ukawa pengine uko katika situation hujui utoke vipi, au yakakufanya hata ukawa uko baina ya khiari mbili, nifanye hivi au nifanye hivi. Yale mambo yanayokutokea yale yakakuudhi na nini, mara mtoto amekuudhi nyumbani, mke, jirani kadhaa. Hayo ndiyo qadar. Wanatuambia qadar ni matukio ambayo kwamba wewe hukuyapanga, lakini hayo ndio yalopanga kukutana na wewe, yani huwezi kuyakimbia. Hukupanga kwamba mimi leo nikutane na jambo kadhaa, na hilo jambo ndio utakutana nalo na ndio huwezi kulikimbia. Ndio qadar. Wanakwambia qadar ni yale mambo yanayokujilia bila hodi, mambo yanayokujilia bila kubisha mlango, mambo yanayokujilia bila wewe kutaka, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni kukosa kitu, ikiwa ni kuchelewa kupata kitu. Kuna jambo ulikuwa wataka ulipate kwa haraka limechelewa. Kule kuchelewa hakukubisha hodi kwamba wewe wajua nikilitaka hili litachelewa. Ni Mwenyezi Mungu ndo amepanga kwamba hilo jambo wewe walitaka sasa na ulipate sasa sasa, lakini utalipata baada ya Ramadhani. Aliyepanga ni Allah. Wewe waona kwamba hili jambo nimekoseshwa, kwangu mimi ni hasara, lakini Mwenyezi Mungu kule kulikosa ndivyo alivyokuwa amepanga. Na lile jambo ulilopata bila kutarajia, watembea ghafla ukaokota, akatokea mtu akakupa, akatokea mtu aka. Hizo ndiyo qadar ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo qadar si jambo ambalo utalisoma kitabuni kwamba haya haya yatanitokea, wala liko kwenye akili, wacha niliweke chini nilijadili. La, qadar ni yale mambo ambayo yakutokea sasa, yatakutokea baadaye, mpaka kiyama kitakavyokwenda kusimama. Qadar kama wanavyotuambia wanazuoni, si jambo la kipuuzi ambalo limekujilia bila ya mipango, kwamba hili jambo yaonekana lilimjilia bahati mbaya, kwa sababu sisi katika lugha yetu ya Kiswahili tuna lugha yani imeketi kama bahati mbaya, wakati ni jambo limepangwa na Mwenyezi Mungu. Mtu aweza akakwambia, wallahi, kuanzia asubuhi alikuwa hata sijui siku yangu enda vipi, ghafla kimungu Mungu tu nikapata kimungu Mungu. Hiyo kimungu Mungu maana yake kama kibahati bahati tu, sikutarajia.
Hiyo Mungu uliomtaja yeye amepanga. Kwa hiyo si kimungu Mungu, ni kimakusudi ya Mungu lile jambo litakutokea. Lakini sisi ulitumia lile neno kama kwamba ukisema kimungu Mungu wa ovyo ovyo bila mipangilio. Sasa qadar inapokutokea sio kimungu Mungu, kwamba ni jambo limekuja bila mipangilio. Wanazoona nakwambia laisa ashwaiya, sio jambo ambalo limekujilia bila nidhamu, bila mpangilio. La, wanasema lau kama ingelikuwa ni hivyo, kadari ya Mungu ikukutokea wewe ni ashwai, ni kiupuuzi upuuzi, wanasema ingelikuwa ni machezo, la kana abatha, na lau ingelikuwa ni machezo isingelikuwa kuna hikma ya Mwenyezi Mungu ndani mwake. Kwa kuwa ndani ya kadari za Allah kuna hikma za Mwenyezi Mungu pale, ndio maana ikawa kwako wewe ni ghafla, kwako wewe imekuja bila mpangilio, lakini kwa aliyekuletea mpangilio huko, nidhamu ipo na mtihani upo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya tuliyotanguliza kuisoma, Suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa kadari, kwa kiasi chake. Kila kitu. Wewe ndio utaona kwamba kitu hichi kwangu ni bahati mbaya, ni ghafla, lakini Mwenyezi Mungu alikiumba, Mwenyezi Mungu alikiandaa, na ndio akatuambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sasa tukiwa tumeelewa haya tuliyosema kuhusu qadar, ni nini qadar, wanazuoni wametuambia nini kuhusu qadar, ikiwa haya yamefahamika, usikae ukajiambia kwa nini mimi, kwa nini mambo haya yanitokea mimi tu. Yani labda katika muda huo huo umepatwa na jambo baya hili, tukadirie, yani amekufa mwanao, hujamaliza vizuri huzuni yake, bibi amekwenda, hujakaa vizuri, sijui kazi umefutwa, hujajiangalia vizuri. Kuna baadhi katika sisi tuweza tukaketi tukaanza kusema mbona mimi, limadha ana, kwa nini hizi kadari za Mungu mbaya mbaya zanitokea mimi tu? Swali hili ni makosa mtu kuketi kujiambia jambo hili, kwa sababu wanazoea kwambia alqadaru la yati liyurdhiyaka daima, kadari haiwezi kuwa kile kikujia wewe ni uridhie tu. Yani kila ukiketi wewe mambo yawe ya kukuridhisha tu. Leo hii ukitoka sijui pale umepata hichi, huko sijui mambo hili, pale umefurahishwa, kesho tena, yani wewe rara rara. Haiwezekani, haiwezekani kwamba kadari kile ikija kwako haja kukuridhisha. Wanakwambia bal liyudhhira, qadar hukujilia ikudhihirishe wewe mbele ya Mungu nani. Qadar hukujilia ikuweke wazi wewe mambo ya Mungu alokupangia usoyapenda wewe wayachukuliaje, na Mungu wako alokupangia wamchukuliaje? Kwa hiyo yaweza ikawa kuanzia Mwenyezi Mungu aanze kukutengezea maisha, yuwakupa watu wa kuona mtu mzuri, wa kuona katika mambo ya kheri, wa kuona katika mambo ya thawabu. Mwenyezi Mungu ataka akufungue, akudhihirishe. Je, ni kweli wewe ni mtu mzuri kama watu wakuonavyo? Je, ni kweli wewe ni mtu wa mambo ya kheri kama ulivyojiweka mbele za watu? Akuletea qadar ambayo huipendi, akuletea qadar ambayo kwako ni mtihani. Ulikuwa unacho, Mwenyezi Mungu akakiondoa chote, leo umekuwa maskini. Ilikuwa una afya, Mwenyezi Mungu akaanza kuleta maradhi mamoja mamoja, maradhi moja moja, mpaka maradhi yakarundikana kwenye mwili wako mmoja, ikawa afya huna tena. Mwenyezi Mungu huileta ile qadar ambayo haikufurahishi ili akudhihirishe. Si kwamba kila ikija itakufurahisha. Kuna wakati Mwenyezi Mungu atakuletea iso kufurahisha ili akudhihirishe. Kwa hiyo qadar haiji Ili tu ikupumbaze kila mara, huja ili pia ikudhihirishe wewe ni nani. Na ndio maana ikawa hutakikaniwi kusema kwa nini mimi. Ukishasema kwa nini mimi, maana yake umejidhihirisha kwamba wewe ni katika wale wanaoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwatendea haki, Mwenyezi Mungu yawadhulumu. Yani lau kuna mahala waweza peleka mashtaka ya kumshtaki Mungu, kwa nini amenifanyia hivi, ungepeleka wewe mashtaka. Lau kuna mahali waweza kwenda kufungua kesi, ungekwenda ukafungua kesi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ushaketi, ushaanza kusema kwa nini mimi? Mbona mabaya yanatokea mimi tu? Mbona matatizo kwangu mimi tu? Basi itakuwa katika dunia hii mimi ndio ambaye nafaa nikose, mimi ndio ambaye nafaa nipigwe na mitihani, mimi ndio nafaa niwe kadha, mimi ndio. Mwenyezi Mungu akakufungua, watu wakaona uchache wa subra yako. Kwani hatujaisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika kaburi akamkuta mama yuwalia kilio cha uchungu? Na huku kulia si shida, kulia si shida kwa kuwa umefiwa, lakini maneno unayoyasema katika kule kufiwa, haya ndo ambayo kwamba yatamsababisha yule maiti aadhibiwe na wewe pia upate dhambi. Almayitu yuadhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti huadhibiwa pale kaburini kwa yale ambayo watu waomboleza nayo kumwombolezea ule maiti, yale maneno yale. Huku katazwa kulia. Mtume amefiwa na mtoto wake Ibrahim, amelia mpaka masahaba akamuuliza, Rasulullah, walia? Mtume akamwambia naam, kwa sababu jicho latoa machozi, moyo wasikia huzuni, ni mtoto wangu aliokufa, si jirani, ni mtoto wangu. Lakini kitu muhimu ni pale tunaposema tuseme mambo yanayomridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndipo tulipoambiwa katika Qur'an, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Sasa Mtume amempitia mama kwenye kabri, mama amemzika mwanawe. Sasa shida sio kulia, ni maneno aliyokuwa akiyatoa. Mtume akamwambia yule mama, subiri, subiri. Bila shaka kule kufiwa na mtoto ni kadar mbaya, yaani hakuna mzazi ambaye ataka kujiona akiwazika watoto wake, hakuna. Twazaa tukiwa na matarajio wana wetu watatuzika sisi, lakini sio matarajio kwamba sisi tena tutarudi tuwazike wao. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto 7 aliozaa 6 amewazika. Yaani pale wewe huzuni ya kuingia mwanangu ameniondokea, Mtume ameondokewa na 6, si mmoja si wawili. Akifika kuondoka yeye Mtume ulimwenguni, aliokuwa amebakia ni huyu mmoja tu ambaye ni Sayyidatuna Fatima Zahra. Basi 6 wote Mtume amewafikia kwenye mchanga yeye mwenyewe. Mtume akamwambia yule mama, subiri. Yule mama akatoa maneno makali kumwambia Mtume, akamwambia hiyo yote ni kwa sababu msiba si wako, wakuhusu nini wewe, kadha kadha. Mtume pale pale akageuka akashika njia huyo. Baada ya Mtume kuondoka, waliokuweko hapo wakishuhudia wakamwambia yule mwanamama, wewe wajua umemjibu nani? Ni Mtume Muhammad yule. Mama akashtuka. Katika baadhi ya riwaya zasema alikurubia fa asabatuhu mithlu almaut, fa asabahu mithlu almaut, yalimpata yule, fa asabaha, yalimpata yule mwanamama kama kifo. Yeye alipoteza fahamu kwamba mimi nimemjibu Mtume, kwa ule mshtuko akapoteza fahamu, akatoka mbio elekea kwa Mtume. Akifika nyumbani kwa Mtume mwenyewe asema, sikuona walinzi mlangoni, nikataka ruhusa, nikaingia, nikamwomba Mtume samahani, ya Rasulullah, nisamehe kadha kadha. Ndio Mtume akamwambia, innama sabru inda sadmati alula, subra ni pale lile jambo likufikapo mwanzo, Yani pale waipata ile taarifa mwanzo ndio panapotakikaniwa kusubiri, sio ulie, useme, utoe maneno ya sofa, alafu baadaye ndiyo haya, lakini nasubiri. Hapo tayari ishakosekana ile, tayari ni kama ushamshtaki Mungu kwamba hili ulilonifanyia sikuliridhia, hili ulilonifanyia silitaki. Yani lau kama kuna mahali pa kupeleka kesi ungepeleka kushtaki kwamba mbona umemwondoa mwanangu, mregeshe. Sasa qadar haiji kukufurahisha kila mara. Qadar huja ikudhihirishe wewe ni nani. Mama akadhihirika yeye ni nani, na watu wote wakaona kwamba ni miongoni mwa kina mama ambao tatizo lilipowapata hawakuweza kushikana na subra. Mpaka Mtume pia amemfunza, lakini bado hakuweza kushikana na subra, ili kusudi na sisi tujue kwamba qadar haiji kukufurahisha tu, yaja kukudhihirisha wewe ni nani. Miaka mingapi umeishi mambo mazuri? Miaka mingapi umeishi afya ni nzuri? Siku mambo yalipoanza kuwa mabaya, tayari mtaa mzima wajua, kila ukutanaye naye siku hizi, siku hizi, siku hizi, kana kwamba wamshtaki Mungu. Kila ukutanaye naye afya yangu mimi kadha, kana kwamba wamshtaki Mungu. Ndio Mtume alipokwenda kumtembelea ule mtu mzima mmoja mgonjwa, Mtume akamwambia la ba'sa tahur, insha Allah, usijali utapoa. Yule mtu mzima badala achukue fali njema kwamba Mtume amwambie inshallah utapoa, yeye akamwambia Mtume, nitapoa wapi mimi? Maradhi yamemjilia mtu mzima kama mimi, ili yammalize afilie mbali. Mtume akamwambia inshallah ni hivyo hivyo. Siku tatu huyo ameelekea kukutana na Mola wake. Kwa nini? Mungu amemletea maradhi, lakini kimtazamo wake maradhi haya yamekuja kunimaliza. Kwa nini usiweke kwamba maradhi haya Mwenyezi Mungu ataka kuniona jinsi gani sasa nitaanza kurudi kwake, jinsi gani sasa nitaanza kuvuta nyiradi, nitaanza kutoa wasia wangu wa kheri, huenda ikawa ndo naenda mimi. Kwa nini asichukulie njia nzuri? Yeye akachukulia huwa maradhi yamekuja kunimaliza. Tunakwambia basi ni hivyo hivyo, kuna lingine na naam, ikawa hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu qadar ikija yaja kukudhihirisha wewe ni nani. Qadar ya shari kukudhihirisha wewe ni nani, yaja kukudhihirishia mambo unayoogopa, yaja kukudhihirishia mambo gani ambayo humu ndani waogopea asikuvunje, mambo gani ambayo wewe wajiona uko strong, lakini kumbe uko na maneno wewe ni dhaifu ajabu. Ile qadar ukujilia namna hiyo, wewe watangazia watu mimi shujaa, Mwenyezi Mungu akakupangia jambo ili ijulikane ni mkweli wewe ni shujaa au si shujaa. Mimi siogopi kitu. Mungu akakupangia kitu ili ibainike kweli wewe huogopi kitu. Mwenyezi Mungu hukuletea ili ipate kuyatoa mambo yako hadharani. Tuizungumzia kadari ya shari, na ndio maana ikawa haufai kuketi na kusema kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi. Ndugu zangu, yawezekana ndani ya nyoyo zetu kuna giza ambalo giza hilo tumelitengeneza kwa fikra zetu na hatujui kwamba tuna giza ndani ya nyoyo zetu. Yawezekana mtu ndani ya moyo wake, kwa sababu yuwaswali swala tano, kuna fikra ameiweka, ambayo fikra hiyo ndio twaiita giza, ameiweka ndani ya moyo. Mimi mbele ya Mungu ni mtu mwingine, mimi ni mtu mkubwa katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu hata yani kuwapelekea jambo baya mpaka Mwenyezi Mungu kwanza alitengetenge kidogo, huyu aswali huyu aliepushe epushe, kwa sababu mimi ni mtu bana, sinione hivi. Sasa fikra kama hii ndani ya moyo ni giza. Nani aliyokuambia ama nani aliyotuambia? Kwa sababu labda taswali sisi hatuwezi kupatwa na jambo lolote likatuudhi. Nani aliyotuambia? Sasa ile qadar sengine huja kuliondoa hilo giza ndani ya moyo, kwamba keti ukijijua wewe ni kiumbe dhaifu, Keti ukijijua wewe ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu akitaka kukuondoa ni kitu kidogo, wala sio lazima wewe uishi, wala sio lazima wewe uendelee kubakia duniani. Na wewe ukiondoka haina maana na wanao watakosa riziki, haina maana na mkeo atakosa riziki. Maisha yatakwenda kama kawaida. Mwenyezi Mungu huleta ile kadari mbaya wakati mwingine kuondoa ile adhalamu alladhi fi dakhilina, giza lililoko kwenye nyoyo zetu ambalo labda tumelijenga tukaliweka, tukajiona watu muhimu, tukajiona watu ambao tuna uzito, watu ambao tukikosekana mambo yatasimama, watu ambao kama tusipokuweko watu hawajui wafanye nini, mpaka tuweko, mpaka tushauriwe. Mwenyezi Mungu akaleta kitu ili tu kukujulisha kwamba hapana, si hivyo. Kwa hiyo ikawa lile giza kwenye moyo yualitoa, urudi uwe mja dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunachotakaniwa kufanya sisi ni nini? Hapa tutaka tuifunge darsa yetu tuimalize. Tunapopatwa na kadari ya shari, nini la kufanya sisi? Jambo la tutokea hatulipendi, na ndio Mungu ameandika lazima litutokee. Jambo la tutokea hatulitaki, lakini halikimbiliki, lazima litupate. Ni nini la kufanya zitujiliapo qadar ambazo ni za shari? Wanazuoni wanakwambia kadari ya shari, kwanza elewa ni mtihani. Ukifahamu kwamba ni mtihani, jambo la kwanza usiipinge, usiikanushe, usizungumze maneno yasiyofaa kwa sababu umepatwa na kadari ya shari, bali keti uifahamu ile kadari ya shari. Ndani ya hili jambo Mwenyezi Mungu yanitaka nini, au ndani ya hili jambo Mwenyezi Mungu anifundisha nini? Ni maradhi yamekupata, usikae ukaanza kuyaona yale maradhi yamekuja kukumaliza. Keti uanze kusoma ndani ya haya maradhi Mwenyezi Mungu anifunza nini na Mwenyezi Mungu anitaka niwe nini. Keti kwanza ufahamu kile ulicholetewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyewe umezoea mwili wako mzima huna tatizo lolote, Mungu asijalie, lakini umekwenda watia mkono kushika kitu, kidole hicho kimekatika, kimeondoka. Hakuna mwenye kufurahia jambo kama hilo. Ule uchungu na nini, utalalamika siku zote, lakini kabla ya huko kulalamika, kwanza keti ufahamu, uchunguze lile jambo, kwa nini Mwenyezi Mungu ameniletea jambo hili. Kwa hiyo kwanza usipinge, usikanushe, usizungumze sofa, lichunguze lile baya ulioletewa. Kuna somo Mwenyezi Mungu ndani yake pale ambalo atakakuletee, na somo hilo ndilo ambalo ukilielewa umefaulu mtihani, usipolielewa umefeli mtihani. Kadari ya shari inapokutokea usifanye tamarrud kwamba mimi siku zote naswali, mimi siku zote nafunga, kisha mimi ndio nikosa iftari. Watu ambao wamuasi Mungu huko mambo yao mazuri, sisi tujipindao, sisi turauka alfajiri ndio ambao tupate. Bora niachilie mbali mimi mambo hayo. Usifanye tamarrud kwamba basi sawa liwalo na liwe na mimi naacha, kama vile unavyosikia mama mmoja siku za nyuma hapa amebadilisha dini, ameingia katika dini nyingine. Sasa nikamtuma mimi mke wangu, nikamwambia nenda kamzungumzishe, ujue sababu, mweleze mazuri ya Uislamu wetu, arejee huku. Akaja kuniletea majibu, anaambia wakati nazungumza naye nilimuuliza kipi kilichokupeleka huko, kipi? Akanijibu akasema, nimepatwa na matatizo. Bila shaka hayo matatizo ndio kadari ya shari hiyo. Nimepatwa na matatizo nikayatafutia Ufumbuzi, nikenda kwa maustadhi, nikenda kwa walimu, nikafanyiwa maruqya, wapi? Lakini nilipokwenda kumuona yule mtu wa upande mwingine akaniombea, hayo akaanza kushuka. Hayajaisha, lakini si kama yalivyokuwa. Nikaona yaonekana huku ndo sehemu, nikaingia huko. Akatoka kwenye Uislamu akaingia sehemu nyingine. Oh, kumbe wewe kadari ya shari ilipokujilia ulifanya tamarrud. Ni kama mwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, nimekuamini wewe, ilikuwa unitengezee maisha, mimi ni mja wako na kusujudia, ilikuwa unipe mambo mazuri, ndio mwanzo waniangushia matatizo, bora ndio kwa kwingine. Kadari ya shari ikikujilia usifanye tamarrud, bali keti chini, uwe na kitu kinachoitwa alwai ama alwai. Keti utulie, umakinike, usome. Mimi sipatwi na kitu ila kuna somo nafunzwa hapa. Nafunzwa nini na Mwenyezi Mungu? Huenda ikawa madhambi yangu nafundishwa kwamba jitwahirishe, una madhambi mengi. Huenda ikawa Mwenyezi Mungu anikumbusha, wewe waona umejikwasia, hutaki mtu, humtaki baba, humtaki mama, hutaki majirani, mwenyewe jiona umejitosha kwa sababu wajiweza. Tutakujulisha kwamba wewe wahitajia watu. Rudi ukaelewane na baba, rudi ukaelewane na mamako, elewana na ndugu na majirani zako. Keti kwanza, utulie, uwe na alwayu salim. Mimi hapa kuna kitu natakikaniwa nikielewe. Ukikielewa umefaulu mtihani, usipokielewa umefeli mtihani. Kadari ya shari inapokujilia, wanazuoni wanakuambia usikimbie, haikimbiliki. Usikimbie kwamba mimi hivi sasa kwangu kule ala sabili almathal kuna msiba, nikienda huko msiba huo, wacha mimi nikimbie, tafute mahali nikajifiche, nitarudi msiba ukiisha. Usikimbie msiba wako, keti kwenye msiba. Lakini wanazuoni wakwambia kadari hiyo ya shari, wakati ule hujaikimbia, umeiketia, jitafutie muda uanze kupiga mahesabu, uanze kujiuliza, mimi jambo kama hili likinitokea natakikaniwa niweje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kadari inapokuja, ndugu zangu, dori letu ama letu la kufanya sio kuketi na kuipinga, bali tukae tuifahamu, wala sio kuifanyia tamarrud, ushindani, bali tukae tuisome, tuzingatie, wala sio kuikimbia, bali tukae tujifunze ni mambo gani Mwenyezi Mungu ataka sisi tuyaelewe katika kadari kama ile, katika jambo baya kama lile ambalo limetokea katika maisha yetu. Hapa awe mtu ametokewa na kadari ya shari, na hapa awe mwingine ametokewa na ya shari kama huyo. Mmoja afaulu, mwingine afeli. Huyu wa huku alipokea, akasoma, akaelewa, hapa mimi Mwenyezi Mungu anifundisha kitu kadhaa, akarudi nyuma. Huyu mwingine huku akaketi akaangalia, ikamzidishia kiburi. Huyu amefaulu, huyu mwingine amefanya nini? Amefeli. Wale Makureishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawakuridhia kwamba Mtume Muhammad awe yeye ndio atakuwa kama kiongozi wa watu wote, wao waliokuwa viongozi warudi chini. Hawakuridhia kwamba sisi tangu zamani sisi ndio viongozi, sisi ndio wenye kauli, ndio wenye kusema. Leo hii amekuja huyu kijana wetu Muhammad, tukimwamini, maana yake ni kwamba itabidi tumweke mbele, itabidi awe ndio kiongozi wetu, kwa sisi tumpinge ili tubakie pale pale, ili tuwe.
Wakaona kwamba huyu ni mkweli, huyu yuwaongea haki, lakini wao kwa wao ile ilikuwa ni kadari ya shari, yani hawalitaki jambo hilo wala hawalifurahii. Sasa angalia ile kadari ya shari, namna ambavyo ukiifanyia kibri, ukiifanyia ushindani, Mwenyezi Mungu ndo atakuadhibu nayo, utafeli mtihani. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indik. Sikiza maneno yao, ewe Mola, ikiwa hunu Uislamu ndio haki ulioileta, kama kweli Uislamu ndio haki, bila shaka tutarajibu gani hapa? Ikiwa Uislamu ndio haki, tutie imani, tuamini. Ikiwa Uislamu ndio haki, tubadilishe nyoyo zetu, tumfuate Mtume Muhammad. Ndio jibu linalotakikana. Lakini wao wamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa Uislamu ndio haki kweli, faamtir alaina hijaratan minas sama, tuletee mvua ya mawe tufe. Ikiwa Uislamu ni dini ya haki, sio tubadilishe tuongoke tuue, maana yake nini? Hatuifuati hata kuweje. Kwa hiyo tuko tayari sisi, ikiwa Uislamu ndio dini ya haki, tuteremshie mvua ya mawe tufe, kwamba tutaifuata, hatuifuati, tumalize. Na wengi wao twajua mwisho wao ulikuwa mwisho gani, kwa namna ambavyo walikuwa wakijaribu kushindana na qadar. Mungu amepanga Mtume Muhammad atakuja sasa, zama zenu nyinyi mumuone. Wao wamepanga hatumtaki wala hatumfurahii. Sasa utaamiliana vipi? Wao wakajaribu kushindana na Mwenyezi Mungu, bora utuangamize, bora utulete mvua ya mawe. Natija wengi wao waliompinga Mtume, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wa peponi insha Allah, tutakwenda kuwaona wakichomwa ndani ya moto. Sasa qadar, jukumu lako wewe ni haya tuliyoyazungumza. Tulia chini ufikirie ni yapi ambayo watakikaniwa uyasome, lakini kadari ya shari si adui yako kabisa. Sasa ukiketi ukiisoma, ukiketi ukiifikiria, wanazuoni wakwambia hapo, ukiacha kuchukulia kwamba kadari ya shari ni adui yangu, ukiacha hizo fikra ukaamini kwamba kadari ya shari imekuja kunisomesha, kadari ya shari imekuja kunielekeza kwa Mungu, ukaamini hivyo, wanazuoni wakwambia hapo sasa utaacha yale maneno, kwa nini mimi, kwa nini mimi, sababu wajua pana kitu nafaa nisome. Hapo sasa utakuwa waigeuza ile kadari ya shari waifanya ni nur kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo baya limekujilia, hulitaki, lakini kwa sababu umetulia ukasoma la kufundisha nini, ikageuka lile jambo baya ulokuwa hulitaki likakufundisha jambo la kheri na likakuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile jambo baya ambalo ilikuwa huliridhii, hulifurahii, likakufundisha jambo la kheri ambalo litakufanya kesho uelekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo qadar za shari kwa yule anayezizingatia zile huwa za mchonga, za mtoa kubaya, za mpeleka kuzuri. Qadar za shari kwa yule ambaye amezizingatia huwa za mtengeneza, za muelekeza barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadar za shari kwa yule zinayemtokea huwa za mtengeneza apate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tufikirie ule wakati ambao mamake Nabii Musa alikuwa achague moja kati ya mambo mawili, aidha abakie na mtoto wake ambaye ni Musa, kisha amshuhudie akiuliwa na Firaun, achinjwe, akiwachinja watoto wa kiume. Aidha amshuhudie mwanawe akitiwa kisu au amtupe baharini. Hebu tuzingatie huu wakati. Kadari zote mbili kwa mamake Musa ni mbaya, zote mbili. Akiamua kubakia na mwanawe, Hadi Firauni aje amkamate achinjwe, hakuna mama anayeridhia hilo. Kwa hiyo ni mbaya. Na akiamua kumtosa baharini, manake atakufa tu, hakuna mama anayeridhia hilo, pia hilo ni mbaya. Lakini mamake Nabii Musa aliliangalia lile jambo, kadari hizi si nzuri, lakini akatambua ndani mwake pana kitu mimi nafundishwa, ndani mwake hapa mimi nachongwa kwamba mimi sio mwenye kumlinda huyu mtoto, ana mwenye kumlinda, kwamba mimi sio mwenye kumhurumia na mapenzi mengi na mtoto, kuna mwenye kumhurumia na mwenye mapenzi mengi zaidi naye kuniliko. Kwa kuwa ameisoma ile kadari, akakuta hakuna shida, akamtia mtoto baharini. Kule kumtia mtoto baharini ndiko kuliko kuja kumfanya Nabii Musa baadaye awe ni mtumi, na mamake huyo huyo awe katika wenye kuongoka, awe katika waja wa peponi. Kwa hiyo wakati ule alipoelewa ule mtihani, ndipo alipochongwa na baadaye akapata khairati alizozipata. Na mifano hii ni mingi. Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipotupwa kisimani, nani ambaye akasema ndugu zako wakupige, watake kukuua, kisha huruma yao wakutupe kisimani? Nani ambaye akasema jambo hili ni kadari ya kheri? Lakini Nabii Allah Yusuf alipoliangalia lile jambo kwamba hili ni mipango ya Mungu, mimi sasa nitengane na baba, mimi nitengane na ndugu, mimi nitengane na majirani, nitengane na vipenzi, nijipate ndani ya kisima nikaishi ugenini huko. Alipotambua kuna kitu hapa, baadaye imemfanya Nabii Yusuf amekuwa ni mmoja katika manabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, mwenye cheo kikubwa kabisa. Sasa kadar unapoisoma kadari ya shari na ukaielewa, basi jua umefaulu mtihani, na itakuchonga, itakutoa mahali kupeleke mahali pazuri, bali sio hivyo tu, itakufanya wewe usome katika lile lile jambo baya usilolitaka, utasoma kitu kizuri ambacho kitakurejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, hata tukaziona kadari za shari ni kali, lakini fil hakika hazitujeruhi, bali tukizisoma zitatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hata tukaziona kadari za shari zimekuja kutubomoa, lakini ukweli wa maneno hazitubomoi ila tukiwa hatuzisomi. Lakini tukiketi tukazizingatia, tutagundua kwamba zatujenga na zaturejesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zatutoa katika hali mbaya tuliokuwa nazo, zatupeleka katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, qadar za shari ni kama zile za kheri, zote zatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zitupatapo, haya ndiyo ambayo tutakaniwa tuyazingatie na tutakikaniwa tushikane nayo, ili katika zile zile kadari za shari tuzipate radhi za Mwenyezi Mungu, tupate kubadilika, tupate kuwa waja wema, tupate kumfurahisha na kupata pepo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, mpaka hapa sitaendelea tena mbele, nitaifunga darasa yangu hili kama tulivyotanguliza kusema, tuko hapa kumshikia nafasi mwalimu wetu Ustadh Ahmad ambaye amesafiri safari ya kidawa, lakini alhamdulillah darasa zake ni bora zaidi, ni nzuri zaidi, na lau kama si dharura hizo basi angekuwa mwenyewe hapa akiendelea, lakini kwa sababu ni jambo tumeamrishwa, hatuna budi kufuata amri. Inshallah kesho pia tutakuwa tena pamoja katika kuliendeleza jambo hili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.